Guys,
Guys, it's a new day with the Kevrin family. So what's today's topic?
Okay, we have decided to have a segment in our vlog whereby we will be talking things concerning ama matters concerning relationship.
Yeah.
So today our topic will be dealing with ex. Ex. So we have around five points which we will highlight them. Tuzi-explain tu kidogo kidogo, na disclaimer, we are not therapists. So yani tunaweza ni zile vitu tumekaa chini tukaona by hizi vitu zilitusaidia sisi juu sisi pia kwa relationship yetu, yeye alikuwa na ex, mimi nilikuwa na ex, si ndio? Ndio tu move zile vitu tu za kawaida zenye zinaweza kufanya ni kama like okay, umeachana na ex wako, now you're in a new relationship and you want to focus, si ndio?
Hizo vitu za kawaida.
Kumove on, unaelewa? By the way, kwangi kitu rahisi kama kuachana na ex wako alafu yani kumsahau tu hivi. Kumbuka huyu ni mtu uliishi kupenda, huyu ni mtu umeshare memories na yeye. Now that una cut that thing, then you are moving forward. So we have some points. Okay, like for me, I think first you have to be honest. Yeah.
So honest. Inamaanisha aje na being honest?
Okay, honest is whereby like yani tukiput kama mimi na wewe, tuseme mimi sasa ndo tumepatana na wewe na nilikuwa na ex. Acha nikuwe honest kwako, nikwambie Kevin, nilikuwa na ex na this is what happened and this and this, then we called it off.
So guys, if you don't tell your partner about your ex, anytime utakuwa guilty.
Yeah. Yeah.
Utakuwa unakumbuka, unakaa tu unakumbuka, "Ah, huyu ex nikipatana na yeye na niko na boy wangu ama demu yangu, kutaenda aje?
Yeah, kutaenda aje?
Akikuja kujua maybe hatuja break up na ex wangu kabisa, kutaenda aje?"
Kabisa. Yeah.
Juu ex wako kama mja clear up na ex wako, lazima atakutext.
Atashinda tukukam.
Na hiyo text in one way or the other, kuna siku boy wako ataipata ama girlfriend wako ataipata.
Ama girlfriend wako. Pia kwa ex, kuwa honest. Like waambie ex wako, thank you, for example, thank you for the time yenye tumekaa na wewe, but now because we called it off, nime move on, si ndio? Yaani ni kama tu eka kila kitu wazi, usitake kuficha.
Yeah. In one way or the other tumeachana.
Yeah, na kwetu by the way ilitusaidia sana.
Maybe yeah.
Juu by the time by the way I was breaking, by the I was moving on na Kevin, we were staying the same apartment with my ex, na your ex bado alikuwa na visit Thika, si ndio?
Yeah, alikuwa anakaa.
So tulikuwa tunapatana nao basi, but ile kuwa open kabisa na msee by the way ilitusaidia sana.
Yeah, tulipata ile courage ya ku move on.
Yeah. Point ya pili yenye niliona sisi ilitusaidia ni ku cut off contact.
Yeah. Cut off contacts ni kila namba yake WhatsApp, Facebook, achana tu nayo.
Achana na what,
Ondokea, iache tu, if possible block.
but kuna watu, yeah, kuna watu wanasemanga ati kufuta namba ama kufanya vitu kaa hizo ni utoto ama ni yani it make sense, but kwetu ili make sense. Juu acha nikwambie, obvious kila msee kwa contact zake you go through, na the moment unaona namba yake memories comes back. So kufuta namba yake, kucut any contact. For example, kama unajua utatembea hii njia upatane na yeye, usipite hiyo njia, muavoid kabisa.
Change your route.
Juu the moment mnapatana na ex, memories zina come back.
Na pia una imagine uko na namba ya ex wako, ameweka status na maybe ameweka status na zile memories mlikuwa nazo. Una expect aje kuwa na peace?
Hata si yani hawezi songa mbele juu bado anakukujia. Na hiyo point by the way inakuja kushikana na ingine wa third point yenye ni stop stalking. Kama sisi madem by the way tunakuanga na that one problem, kustalk msee. We do stalk by the way. Unapatana niko na either pseudo account na kustalk IG yako na kustalk Facebook, najua kama ume move on, kama huja move on. By the way, hivyo tu, avoid kumstalk, avoid kutaka kujua kama ulikuwa unajua kazini yake ama ulikuwa unajua sister yake ama anybody else. Usitake kujua venye yako. Juu hapo unajua venye yako, hauwezi songa, uko tu hapo hapo, uko na yeye. Ama unaona aje?
Utaishi ukiumia tu wewe mwenyewe.
Ni ukweli. So story ya kustalk avoid. By the madem ndio nasema madem si tunakuanga hiyo weakness inakuanga mingi sana.
Ya kustalk msee, acha kumstalk. Jaribu venye unaweza jidistract na kitu, unaona?
Yeah, ukuwe busy.
Juu mi nimeona wasee wengi, like my friends, hiyo ndo inawasongeshanga nyuma. Juu for example, you are my friend and I'm the one yenye nimekuwa na breakup. So mimi na kustalk naona, yani we are the ex, na kustalk naona ume move on na mimi sija move on. So niko like, huu msee, yani ile past unaanza kufikiria, but tumeishi na wewe, kumbe alikuwa move on haraka hivyo, na hiyo inakuletea shida. So our fourth point ilikuwa about making peace with your past. Accept yourself. Jikubali. Kubali things have happened. Tunarudingi nyuma, tunaanza kufikiria vitu zenye zili happen in that relationship, vitu hivi vilienda hivi na hivi na hivi na hivi. Bedhia zinakuvutanga pia nyuma pia. Ama unaonaje?
Yeah, making peace with your past. Kuna case fulani nilikuwa nasikia, if you don't make peace with your past, unaumia. Sijui venye bodies zetu zi react na stress. Una find out that unakuwa na stress mpaka unapata ulcers. Na ulcers ni very risky kwa mtu bado haja accept, cause you can never heal.
Always heal, by the way. Juu hii kitu itakuwa inashindia kutoka. Mi by the way, kitu ingine ku make peace with yourself, mi naonanga by the way inasaidianga. Like for example, unaweza pata every weekend you are spending with your boyfriend, now sasa imekuja mmeachana. So the moment weekend inafika, hiyo inakuwa like, yani inakuanga like kitu, yani unaumianga sana. So mimi husema like me, hiyo time before ni move on, umepatana na ex wako, weekend imefika, you spend weekend, look for a way to, yani ufitie gap. Unaweza tafuta mabeshte, unaweza spend, yani kutaka kuspend more time with your family, friend, yani like Friday ikifika hivi, kama ni weekend tuko na spend na your ex, look for a way, si ndio? Unaweza yani unaweza tafuta ujiengage,
Unaweza enda field ucheze football, unaweza enda swimming pool, unaweza chukua novel kwenye anapenda kusoma, making new friends.
yeah, ama make new friends, yani engage yourself, engage yourself.
Yeah.
Then our last point was about forgetting. Forget, yani it's,
Usahau na your past completely.
yeah, ni kama
Delete, format your past.
it's hard, but you have to look, ni kama the fourth point whereby you look for a yani you look for a way to forget.
Yeah, if you break up with your ex na you are not ready to stay single, find someone who will make you happy, someone who will bring happiness in your life.
Yeah.
Mwenye atafanya you forget, like the other points.
Forget, yeah, forget.
You forget, in your main point.
Me, according to
You forget everything.
me, before I got married, hizo relationship nimekuwa nazo, by the way, for my friends who know me, mimi nilikuwa msee wa ku move on haraka, but ni ile na move on juu ya yani kuna kafeeling na kupatanga, unaona acha ni move on, ni story iondoke, but at long last by then nilikuja kulearn pia ku move on haraka haikuangi advisable pia.
Stress.
Mi siwezi advise juu nimeona the consequences. Juu utaheartbreakiwa, then you decide to move on very quickly, not yani hautajua, hautakuwa umelearn the new partner, unaelewa? Lakini juu ile msukumo ya ex, ati ho ex ame move on, you move on. So mimi naweza conclude aje hizo vitu tano by the tumeongelea? I will just highlight them, by the way. Mtu ukizifuatilia, at least unaweza heal haraka. So imagine segment yetu imeisha, and this is the episode 1. We have other like 4 episodes whereby we will be talking about relationship matters, and I think it will be Thursdays. Yeah, Thursdays we'll be talking about relationship matters.
Yeah.
So thank you for watching us. So wait for the next episode on Thursday. Sindio? On Thursday tutakuwa sasa na on relationship matters, tutakuwa episode 2.
On relationship matters.
Tumeanza pale kwa roots au na deal na ex. Sasa next week I will give you a hint ni whereby ume move on, what happens. So bye.
See you next video. Don't forget to
Subscribe, like, comment, share, everything.
bye.